Mbunge wa Machakos Mjini Victor Munyaka ameikosoa serikali kwa utekelezaji wa sheria za kafyu humu nchini. Munyaka ameitaka serikali kusitisha kafyu ya usiku, akidai kuwa hatua hii inakusudia kunyanyasa wananchi na kuchangia kuzorota kwa uchumi nchini.
Wananchi, kama wewe sio mgonjwa ama nani, usiwe hapa nje tafadhali.
Tangu kuchipuka kwa virusi vya korona nchini, kumekuwepo na sheria zilizowekwa na serikali ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo, sheria ambazo zimekuwa kizungumkuti kwa mwananchi na kudaiwa kuzorotesha uchumi wa kitaifa. Sasa mbunge wa Machakos Mjini Daktari Victor Munyaka anaitaka serikali kufutilia mbali kafyu ya usiku ambayo ni mojawapo ya sheria hizo, akiitaja kama hatua inayolenga kumnyanyasa mwananchi na hata kulemaza nchi kiuchumi.
Tumeona dictatorship in this management of COVID crisis because wakati unaletea watu curfew, that is a way of dictators going on ruling in the wrong way, kwa sababu tumeona kama wafanyikazi wengi sana kama wale wa bar wanaruhusiwa kufanya kazi mchana, lakini usiku wanaambiwa wafunge. Why? That is killing their business.
Mimi ni OCS fungua. Mimi ni OCS fungua.
Munyaka pia ameinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi kwa kutumia vibaya sheria za utekelezaji wa kafyu, huku akiwashutumu baadhi ya maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakidai rushwa kutoka kwa wananchi wanaokiuka sheria za kafyu.
Hii curfew na hii COVID containment measures kama zile za kuvaa mask na vitu namna hiyo, zote ni kama zililetwa ili kutajirisha askari.
Mwanasheria huyo pia amewarai wananchi kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, huku akiwataka kupuuzilia mbali wale wanaoeneza kasumba kuhusu chanjo hiyo. Janga la korona linaendelea kuathiri sekta mbalimbali humu nchini, huku wananchi wakiathirika zaidi kutokana na sheria zilizobuniwa na serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya katika harakati za kudhibiti virusi hivi vya COVID-19. Nikiripotia runinga ya KU, jina langu ni Julie Ongaki.
Mikataba.